Haleluya. Paulo anasemaje? Mambo yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa kama ni hasara kwa ajili ya uzuri wa KRISTO. Anasema zaidi ya hayo niliyahesabu kama mavi ili nimpate KRISTO. Haleluya. Kuna wakati KRISTO akija kwako, kuna vitu ni vya maana kabisa atataka uviache. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza inasemaje? Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Hapo akasemeje? Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Anasema to race ni mashindano ya mbio. Sasa anasema ni mashindano ya mbio haya ya kiroho, kuna vitu viwili vya kuviacha. Cha kwanza ni dhambi, lakini cha pili sio dhambi, ni mzigo mzito. Kwa hiyo sio kila wakati Mungu anataka uache dhambi. Kuna wakati Mungu anataka uache dhambi alafu uache na mzigo. Kuna kitu sio dhambi, ila Mungu atakwambia usifanye. Haleluya. Mwalimu mwenzangu, kuna vizuri pia vya kuacha. KRISTO akija, kuna vitu atavibadilisha kwenye maisha yako. Some things are good, kuna vitu ni vizuri, lakini atataka kuvichange. Na ukisema mapenzi yako yatimizwe, Yesu anakuangalia wanasema, is this lady serious? Is this man serious? Kwa sababu kuna vitu ataviondoa kwenye maisha yako vilikuwa vya maana. Kuna watu walikuwa na kazi za maana, wanalipwa a lot of money, alafu Mungu anatokea suddenly anamwambia acha kazi.